Hapana, alichosema ni cha uongo, kwamba ni usanii ndio unaosababisha wasuke wanaume wakalikiti wapake wanja lipustiki. Hapana, kuna jambo linalofichika. Wahuni ndio waliosadiki ndoa za jinsia moja. Sasa hivi wametokea, wanaanza michakato ya kufanya prosesi za kupata magauni na sketi za wanaume wawe kama wanawake. Wanajiuza. Haiwezekani mwanaume akawa anafanya matendo ya kike alafu akasema yeye ni mwanaume. Hapana, huyu amedhalilisha uumbaji wa Mungu, amedhalilisha hadhi yake, amedhalilisha sifa ya wanaume wote duniani. Tumeaibika kwa sababu ya huyu asiyejua. Lakini mkakati wa Mungu ni kwamba mwanaume awe na matendo na tabia za kiume na mwanamke awe na matendo na tabia za kike. Sasa tutashangaa, iko siku wataanza kuumba matumbo ya wanaume nao wadungwe mimba wakazae. Sasa tutaona itakuwa ije kama nalo itakuwa ndio yale yaliyosemwa kwamba eti ni haki za binadamu au ni upuuzi na ujinga. Haiwezekani. Hata njia za maziwa kwenye mwili wa binadamu wa kiume hazipo zile kama za mwanamke, na hata namna ya maumbile ya mwanamke na mwanaume kisayansi tumegawanyika majukumu yetu katika hilo. Majukumu ya mwanamke akazalisha mayai na kubeba mimba hadi kuzaa na kunyonyesha, mwanaume azalishe mbegu na kupanda na kuachilia. Sasa inakuwaje hawa wanaume waanze kubeba jukumu la mama eti wanafurahi kuwa kama wanawake? Ndio tabia zile zile, viashiria ndio hivyo. Usije ukaona eti ni wasanii, eti sijui ni wanani wanakalikiti, eti wanaweka lipstiki wanja, wanasuka wanaume, ujue kabisa tayari huyu ameshakuwa mwanamke wa kiume.